Mimi naitwa MARK MULWAMBO, ni wakili wa Serikali Mkuu na niko na wenzangu hapa hivi, yuko Hangi Changa, Ayub Sanga pamoja na Irigi Rumisha. Sote kwa pamoja na wenzetu tulikuwa tukiwakilisha serikali ambaye katika shauri hili ni mjibu maombi. Wenzetu wameleta shauri hapa hivi la mapitio ya sheria wakipinga mamlaka ambayo waziri wa TAMISEMI amepewa kutunga kanuni za kuendesha uchaguzi mdogo kwenye miji ya wenyekiti na kadhalika. Sisi kwa upande wetu sisi tuliweka mapingamizi manne tukipinga utaratibu ambao umechukua kuileta kwa njia ya mapitio. Sisi tunaamini kwamba waziri amepewa mamlaka na sheria kutunga hizo kanuni na si vinginevyo. Japokuwa kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya uchaguzi cha Tume Huru ya Uchaguzi inasema kwamba kutakuwa sheria nyingine itatungwa kwa ajili ya kusimamia uchaguzi huo, lakini hivi sasa tunavyoongea hiyo sheria haipo, haijatungwa na Bunge. Hivyo basi sheria imempa pia waziri mamlaka ya kutunga hizo kanuni. Sasa sisi tunaamini kama wanachopinga ni kanuni ambazo zimetungwa kwa mujibu wa sheria ambayo imempa waziri mamlaka ya kutunga hizo kanuni kwa ajili ya kuendesha uchaguzi, basi kuna utaratibu mwingine ambao walitakiwa kuufuata na sio kwa njia ya mapitio. Walitakiwa kwenda kufungua shauri la kikatiba kupinga sheria hiyo iliyompa waziri mamlaka ya kutunga kanuni. Kama mahakama ikiwakubalia, basi hizo kanuni pia nazo zinaondoka. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo tunatofautiana na wenzetu. Tumepeleka hoja zetu za mapingamizi mbele ya mahakama na wao wameweza kujibu na wameleta hoja. Kesho tunategemea wataleta hoja zao kwenye maombi yao na sisi tutajibu hoja zao katika maombi yao, alafu tutaiachia mahakama. Mahakama imesema kwamba itatoa uamuzi wake kwa tarehe ambayo itakuwa inaona inafaa. Kwa hiyo tumeahirisha leo mpaka kesho. Tutakapofungua kesho, basi wataleta sasa maombi yao rasmi mahakamani.